Wazee katika Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameiomba serikali kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wazee ili kuwafanya waondokane na adha ya kukaa muda mrefu kusubiri huduma za matibabu.
Uzee na kuzeeka hilo halijadiliwi. Mtukopeshe mbolea tutazilipa mwakani.
Ni shairi lililosomwa na wazee, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe uliokusudiwa, huku baadhi yao wakiomba kuboreshewa huduma za matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Changamoto kubwa zinazowakabili wazee hivi sasa, moja ni afya ya wazee, na mara nyingi maradhi walionayo ndiyo yanayowasumbua jinsi gani ya kupata tiba kwa urahisi. Pamekuwa pana vibali vya wazee kupata dawa katika hospitali, lakini vile vinakuwa havitambuliwi mahala pengine. Lakini kitu kikubwa ni afya ya wazee waweze kupata tiba iliyo sahihi bila vikwazo, ndio shida kubwa. Najua na maradhi ya wazee ni tofauti na vijana, ni tofauti na maradhi ya vijana. Wazee tumefanya kazi siku nyingi, mili imechoka na maradhi ya uzee yanatumaliza. Kwa hiyo tungeweza kupata matibabu bila vikwazo, ingelikuwa ni nafuu sana. Mzee angaliweza kujisikia vizuri, akawa na afya hata ya mawazo vizuri zaidi. Kwa hiyo kimoja ni tiba, wazee wanasumbuka sana. Kwa hiyo serikali ikiangalia swala hili kwa ukaribu zaidi, itakuwa imewafariji sana wazee ambao wamelitumikia taifa katika utumishi na hata katika maisha ya kawaida.
Kuna dawa nyingine hazipatikani hospitali, na ule utaratibu wa mzee kwanza bado haujatiliwa maanani sana, na ni kwa sababu tu kwamba naona kama wale wahudumu wetu wanazidiwa sana, wanazidiwa sana. Wazee tupo wengi sasa hivi, kwa hiyo unaweza ukaenda pale unakuta mwingine anakuja na mtoto, mwingine amezidiwa, lazima ashughulikie yule aliyezidiwa sana, hivi na hivi. Kwa hiyo lile dirisha la tuliloambiwa kwamba kutakuwa na dirisha maalum kwa wazee, wangezingatia hilo sehemu zote. Sehemu nyingine wamezingatia, lakini sehemu zote wangezingatia kukawa na dirisha la wazee, yaani wazee wasiende kule ambako kwenye msongamano na watu wengine. Kwa hiyo wazee wakawa na dirisha lao na huduma wakapata. Kingine tena wazee ni kwamba kuna wazee wengine wana bima na wengine hawana. Wale wenye bima sasa, kwa mfano kama tatizo lako ni kubwa zaidi, hakuna namna ya kukupeleka tena rufaa, hiyo bima inaishia hapa hapa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano bima hiyo, hata kama tatizo ni la kusonga mbele, tungetumia hiyo bima kwa ajili ya kupelekwa mbele zaidi kwenda kushughulikia hilo tatizo la wazee. Maana matatizo yetu ni kuuguaugua mara kwa mara, kwa sababu miili imeshachoka.
Kilichotufurahisha zaidi, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ambaye ni waziri mstaafu amekuja ametukuta katika kikao hiki, naye ametutia moyo katika mambo mbalimbali na kuzidi kutufanya sisi wazee sasa tujione kwamba na sisi bado tuna ubora bila kuangalia ile miaka kwamba ni mingi kwamba ni aje, lakini bado tunaendelea kujiona kwamba sisi ni bora kwa jinsi alivyotutia nguvu, na akasema kwamba wazee tunaweza kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu, wakati akisoma risala kwa wazee, amesema serikali imeendelea kuhakikisha uwepo wa madirisha ya huduma za afya kwa wazee, huku waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda akiwataka wazee kutumia busara walizonazo kusaidia na kuishauri jamii ili mkoa wa Katavi uweze kuendelea mbele.
Pia serikali imehakikisha uwepo wa madirisha ya huduma ya afya kwa wazee katika kila sehemu ya huduma ya afya zinapotolewa, na kutokana na changamoto ya miundombinu pasipo na dirisha maalum la huduma kwa wazee, umeweka utaratibu unaompa kipaumbele mzee kupata huduma kwanza. Ndugu wazee, hivi sasa halmashauri ya manispaa ya Mpanda ina wazee takriban 5568 sawa na asilimia 3.55 ya wakazi wa manispaa ya Mpanda. Idadi hii ya wazee inajumuisha waliokuwa wanafanya kazi za kuajiriwa au waliojiajiri wenyewe na walioko vijijini wakijishughulisha na shughuli.
Hili ni kundi kubwa ambalo likitumiwa vizuri na hasa kwenye maeneo maalum linaweza kuinua kasi ya maendeleo ya wilaya yetu. Ikumbukwe kuwa sehemu kubwa ya kundi hili ina uwezo wa kutumia nguvu ya mwili na akili. Napenda kusisitiza kuwa serikali yetu itaendelea kutambua na kuthamini mchango inayotolewa na wazee katika maendeleo yetu, katika maendeleo ya wilaya yetu ya Mpanda.
Tutumie ule vizuri, kwa maana ya kujaribu kusaidia, kushauri wazee wengine, viongozi wetu, jamii kwa jumla, ili tusaidie mkoa kuzidi kuimarisha na kufanya uendelee mbele vizuri zaidi. Jambo la pili, hili la pili nalisema kwa sababu hakuna ujanja. Mnapofikia umri huu tuliofikia, mmerithishwa mambo mengi mno kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye utawala, kwenye nini. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba lazima na ninyi muone namna ya kurithisha hayo mema mlionayo kwa vijana wetu.
Aidha, wazee wameiomba serikali ya mkoa wa Katavi kutilia mkazo swala la malezi kwa watoto, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila mzazi anatimiza wajibu wake katika malezi ili kukomesha uhalifu unaoendelea. Neema Huseni, Nipashe Digital.